As I told you kuwa the waiting is over. Ile siku ambayo tulikuwa tunatamani sana kuifikia, sasa tayari tumeshaifikia. Ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2019. Of course ndio siku ambayo ya grand finale ya Bright African Models ambayo itafanyika maeneo ya Pelugina Club, na itakuwa poa sana, mzuka sana kama utaamua kujiongea taratibu kwa mtonyo wa buku 5 tu kwa kawaida, lakini VIP tunakutana kwa mtonyo wa buku 10. Shindano hili hapa limedhaminiwa na Dodoma Quality Furnitures pamoja na Live Africa Media. Itakuwa poa sana kama utaamua kujiongea taratibu, au sio? Na leo katika shindano hili hapa nitapiga story na moja kati ya washiriki ambao wanapatikana katika kipande hichi hapa, au sio? Yes, karibu sana wazee. Bana, inakuwaje?
Safi safi, vipi?
Kama kawa vile.
Kama kawa, niambie.
Ehe, wanakuita nani hivi?
Anaitwa David Charles Mnyone.
Upo nafasi gani? Upo katika nafasi gani katika shindano hili hapa la Bright African Models?
Mimi ni modo.
Aha. Sasa umejipanga vipi katika shindano hili?
Maandalizi ni mazuri. Na mimi nafikiri Mungu akijali anaweza nikawa mshindi wao. Sawa, sure kaka.
Sure. Ni kitu Sure mzee.
Lazima nijiamini bwana.
Ni kitu gani ambacho wewe yani ni lazima ukifanye kabla ya kuingia kwenye stage ya models?
Cha kwanza nahitaji kuvaa kabla ya kupanda stejini, nahitaji kwanza niwe na nguo ambayo inaweza inifanya nikawa comfortable. Sawa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamnyima mtu maxi kama akiwa amevaa nguo ambayo yeye anaiona haijampendeza. Si unajua kaka?
Sure, naelewa.
Kaka.
Shukrani sana mzee. Asante sana mzee. Bana, inakuwaje babu?
Shwari kama kaa.
Kama kawaida aje?
Fresh.
Uko poa? Upo katika nafasi gani katika shindano hili hapa la Bright African Models?
Poa kabisa. Kwenye Bright African Model niko kwenye upande wa models. Mimi mwenyewe pia ni model.
Sure. Nikajua mshiriki mzee. Mshiriki yani mtazamaji tu.
Azo mtazamaji, mimi ndo mshiriki yani wa Bright, yani mimi ni model.
So umejipangaje katika shindano hili hapa la Bright African Models?
Hapa nimejipanga na nimejipanga katika ujumla, nimejipanga vizuri.
Sure.
Naamini katika kitu ambacho nimekuja kukifanya kwamba kwenye mashindano kwamba siku zote kuna kushinda, ila mimi naamini sana katika ushindi kwa sababu najikubali.
Au sio? Shukrani sana mzee. Haina noma mzee. Yes, bwana, inakuwaje?
Sana kama kaa.
Kama kaa. Wanakuita nani vile?
Wanaita Shego.
Oye.
Hassan Mkushi hapa.
Mbona kama mapacha hivi mnanichanganya?
Yeah, si mapacha.
Mapacha?
Yeah.
Nani mkubwa?
Mimi hapa bana.
Wewe hapa. Wewe.
Huyo.
Mimi hapa.
Haina noma mzee, kwanza mna muonekano. Nimependa the way kwanza mlivyo dress na nini, umeona? Ni kinyamwezi sana, au sio? Sasa ikatokea labda kwenye ushindi wamekuja sasa kwenye ushindi wamekuja kuwataja wote wawili, mnahisi labda nyinyi mtafanyeje? Yaani mmegongana max wewe labda 15 15. Hiyo itakaje kwenu?
Kwanza yani mmoja tu.
Siku zote mshindi mmoja tu eti.
Hamna, sasa ndio ikatokea kwa sababu wote mnaonekana mna mionekano mizuri sana, nimefanana sana.
Da.
Mkubwa basi nitachukua mkubwa.
Basi haina noma. Kwanza mmejipangaje na shindano hili hapa?
Tumejipanga vizuri, kila kitu kipo sawa, mavazi nini fresh. Tupo vizuri.
Ikatokea leo hii labda umeibuka mshindi. Mimi shabiki yako na shabiki ambaye anakutazama atafaidika kitu gani?
Vitu vingi sana kwa sababu mimi hapa ni mtu yani mimi ni kijana na vijana wenzangu yani tunakuwa tunahamasisha vitu vingi sana. Kuna skills fulani tunapeana katika fashion, yani mambo ya fashion hivi kama hivi, siji mavazi hivi. Yani kuna vitu vingi tunatoa, tupo pale Sabasaba. Tunatoa huduma hata za nguo nini, kama mtu labda anataka kupoa, labda anaenda maklabu mawapi nini, sisi lazima tunawapendezesha nini kama hivyo. Kuna vitu vingi sana, unyama mwingi yani.
Haina noma mzee.
Sana wao.
Sasa wewe una experience gani katika mashindano ya models?
Mimi na experience nyingi kwa sababu nishashiriki hivyo nishashiriki.
Shindano gani la kwanza ambalo wewe ulishiriki la models?
Nakumbuka Kalisa alikuja hapa ile walikuwa wanatembea katika nini? Mikoa mbalimbali. Kalisa alikuja hapa na wenzake, kwa hiyo akachagua models, mimi nikapita, mshukuru Mungu.
Shukrani sana wazee.
Asante sana.